Yeah, mambo vipi? Leo tena katika stori za mastaa wetu nimekuja na taarifa mpya nyingine hapa inamhusu Mwamposa Gwajima na huyu jamaa ambaye amekuja kwa muda mrefu lakini ame switch on, anaitwa Kiboko ya Wachawi. Jamaa anatikisa sana pande za Buza kule. Sasa nini kinaendelea baina ya watumishi wa Mungu wao ambao tumeona wamekuja na njia na staili ya miujiza? Mimi nitakujuza hapa. Unachotakiwa ni kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili mradi uendelee kupata taarifa zote zinazohusu mastaa wetu hapo Bongo. Chill on nikupe madini. Yes, sasa bwana, kama tunavyojua kwamba kwenye maandiko, yani kwenye Biblia takatifu, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, kuna sehemu ambazo zimeonyesha kabisa watumishi na mitume na manabii wa uongo watakuwepo, na alifunuliwa Yohane. Umeona bwana, Ufunuo wa Yohane ukisoma vizuri kule utakutana na sehemu ambayo inazungumzia watumishi ambao watalitumia neno la Mungu kwenye upande ambao utakuwa sio upande positive na upande negative. Kusema hivi simaanishi kwamba wachungaji hao au watumishi hao ni watu ambao wanadanganya jamii au umma, sizungumzii hivyo. Nimeanza nayo hiyo kama jinsi jamii ambayo inatoa mtazamo tofauti tofauti kuhusiana na watu hao, na kama tunavyojua kwamba katika jamii kuna kuwaga kuna mgawanyiko wa pande mbili, upande mmoja ina support na pande moja inakuwa yamini kwenye upande huo. Leo katika pitapita yangu nimeona kwenye ukurasa maarufu sana hapo Bongo, Jamii Forum, nimekuta pale wameanzisha kama mjadala fulani, na moja kwa moja ule mjadala ulikuwa unamlenga mchungaji ambaye nimemzungumzia hapo mwanzoni kati video inaanza. Jamaa huyo anamuita kiboko ya wachawi. Jamaa alikuwa anauliza pale swali lake, hivi huyu kiboko ya wachawi ni kweli mtumishi wa kweli au naye tapeli kama matapeli wengine? Yes, yeye alianzisha mjadala kwa kuuliza hivyo na ukazua topiki nyingi sana, na mimi nikaona sio kitu cha kukipotezea na sio kitu cha kukibeza. Nimekuja hapa niwazungumzie na niwaweke watu wazi nini ambacho hawa jamaa wanakitumia na kama ni kweli kipo kwenye Biblia au hakipo. Kulingana na research nilizozifanya nitakwambia hapa. Sasa bwana, nikurudishe tena kwenye Biblia na nikupe hii moja ambayo ulikuwa hujui inawezekana. Biblia inapenda kutumia vitu kama ishara, lugha ya ishara. Muda mwingine kuna kitu kinafumbwa na kufichwa kwenye sehemu fulani. So unaweza kukuta sehemu imeandikwa giza, alafu ikawa inamaanisha dhambi na sio giza kama unavyojua wewe na kama unavyoangalia. Kuna sehemu tumeona Mfalme Suleiman amesema mimi ni mweusi sana. Yes, kwa fasta fasta kuna watu ambao wanapatumia pale kupamaanisha kwamba Mfalme Suleiman alikuwa mweusi, lakini no, pale alikuwa anamaanisha dhambi ambazo alikuwa nazo yeye anajiona nazo. Sasa pia kwenye upande wa hawa jamaa tumeona wakitumia sana maji. Yes, anamzungumzia Mwamposa sasa, akitumia sana maji, akitumia sana vitu kama mafuta. Yes, ni vitu ambavyo kwenye Biblia vyote vinaashiria Roho Mtakatifu. Kupakwa mafuta maana yake ni kujazwa Roho Mtakatifu ndani yako. Na kutumia maji pia ni kujazwa Roho Mtakatifu. Hizo ni ishara ambazo zinamwashiria Roho Mtakatifu uwepo wake pia. Ndio maana tunaona hata kwenye makanisa ya Roman watu wanapakwa mafuta wakati wanabatizwa, na wanabatizwa kwa maji. Yes, maji ikiwa inamaanisha ishara ya Roho Mtakatifu, ninakubatiza kwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata Yohane Mbatizaji alikuwa anasema ninakubatiza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hivyo na hivyo na hivyo. Pale ukibatizwa ndio Roho Mtakatifu anajazwa ndani yako. Kwa maana hiyo bwana, hawa jamaa wana cha kujitetea na ambacho wanakifanya pia kwenye Biblia kimeandikwa. So kama tulivyosema pale mwanzoni, siwezi kuliback. Kwa hiyo lakini ni kitu ambacho kipo kwenye Biblia wanachokifanya na kina fakti zake nyingi za kuwatetea na kujitetea pia, kwa sababu ni mitume na manabii wa Mungu. Wao wanakuja, muda mwingine wanakuwa wamepewa kipaji ambacho Mungu anatuwekea. Baada ya siku ya Pentekoste, Yesu Kristu kupaa mbinguni, kila mtu aliachiwa Roho Mtakatifu, na pale ndo kila mtu alikuwa na kipaji chake. Talanta zilianzia pale, kila mtu alinena kwa lugha yake, kila mtu alioneshwa kitu chake. Kwa hiyo wenye kuona waliona, wenye kusikia walisikia, wenye kutabiri ya mbele waliyatabiri, na wenye kuona mapepo waliyaona siku ile baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia watu.
Na pale tukapata wachungaji, manabii na watu wengine tofauti tofauti ambao kuanzia pale neno la Mungu na Ukristo ulianza kusambazwa kama siku ya Pentekoste, neno la Mungu shuka kwetu. Yes, tunaitumia hiyo sana makanisani na ndivyo jinsi ambavyo ndugu zetu wameamua kutumia pia hiyo kwenye kulisambaza neno la Mungu, na mwisho siku hivyo mambo yamekaa fresh. Sasa the next nakuja kukuletea hapa video ambayo inaonesha kabisa baada ya kuonekana hawa wawili hawakuhusishwa kwenye beef, namzungumzia Mwamposa na kijana ambaye amekuja kwa muda mfupi, yes, huyu kiboko ya wachawi. Kwa hiyo wote hawa nimeleta, na kwa sababu nimekuletea hapa, kuna beef ambayo inaendelea baina ya hao, baina ya Gwajima na serikali nimeiweka hapo ikiwa inahusishwa kwamba watu wengi wanaomba serikali wafanye vizuizi kwa hawa jamaa, maana inawezekana wakawa ni wanatapeli. Yes, na serikali haiwezi fanya hivyo kwa sababu pia hii ni imani ya mtu na kila mtu ana imani yake katika dini pia, na kila mtu anaamini kwenye kile ambacho anaona ni sahihi, na hata mimi pia siamini kwamba hawa jamaa ni wa uongo. Kwa hiyo sitaki nikuaminishe hivyo, kwa sababu hawa wanatumia neno la Mungu pia kulisambaza, kuponya na kufanya vitu vingine. Mimi na sign out, tunakuja na nyingine hapa inahusu beef la wawili hao.